Mauaji ya Ismail Haniyeh yanakuja huku kukiwa na vita vya hivi punde zaidi vya Israel dhidi ya Gaza na kufuatia mauaji ya wanawe watatu na wajukuu wanne yaliyotekelezwa na Israel. Kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh, mwanachama wa ngazi ya juu wa uongozi wa kisiasa wa kiraia wa kundi la Hamas la Palestina, aliuawa kwa shambulio la anga kwenye makazi yake huko Tehran, ambapo alikuwa akihudhuria kuapishwa kwa rais mpya wa Iran, Masoud Pezeshkian. Wakati walipouawa watu wa familia yake, Haniyeh alinukuriwa akisema kuwa watu wao wote na familia zao za wakazi wa Gaza wamelipa gharama kubwa kwa damu ya watoto wao, na yeye ni mmoja wao, na kwamba angalau watu 60 wa familia yake waliuawa na Israel. Lakini je, Ismail Haniyeh ni nani haswa? Ismail Haniyeh alizaliwa mwaka wa 1963 katika kambi ya wakimbizi ya Shati huko Gaza kwa wazazi waliolazimika kukimbia kutoka mji wa Ashkelon wakati wa mauaji ya kikabila ya Nakba ya mwaka 1948 ambayo yalifungua njia kwa kuundwa kwa taifa la Israel. Akiwa amehitimu fasihi ya Kiarabu, Haniyeh alianza taaluma yake kama mwalimu katika chuo kikuu cha Kiislamu cha Gaza. Baada ya kujiunga na Hamas mwishoni mwa miaka 1980, Haniyeh haraka akawa msaidizi wa karibu wa mwanzilishi wa kundi hilo, Sheikh Ahmad Yassin. Israel ilimkamata Haniyeh kwa mara ya kwanza mwaka wa 1987 baada ya kuzuka kwa intifada ya kwanza na kumweka kizuizini kwa siku 8. Kukamatwa kwa mara ya pili kulifanyika mwaka 1988 wakati Haniyeh akishikiliwa kwa muda wa miezi 6 chini ya mfumo wa utawala wenye utata wa kuwaweka kizuizini huko Israel. Mwaka 1989 Israeli kwa mara nyingine ilimkamata Haniyeh kwa kuwa mwanachama wa Hamas na wakati huu ilimfunga jela kwa miaka 3. Kisha alifukuzwa hadi kusini mwa Lebanon iliyokuwa inakaliwa na Israel mwaka 1992 pamoja na wanachama wengine 400 wa Hamas, ambako alikaa mwaka mmoja kabla ya kurejea tena Gaza. Inaaminika kuwa wakati huu kundi hilo changa la Palestina lilipata mafunzo ya kijeshi na ujuzi wa kiufundi kutoka kwa Hizbullah ambayo ilikuwa na uzoefu zaidi. Kando na kifungo chake, Haniyeh pia alijeruhiwa na kombora la Israel ambalo lilipiga ofisi ya Hamas ya Gaza City mwaka 2003, ambalo Sheikh Ahmad Yassin alitoroka kutoka kwenye shambulizi hilo. Hata hivyo, aliuawa kwa shambulizi la kombora mwaka mmoja baadaye. Akiwa gwiji wa siasa za Hamas, Haniyeh alikuwa mtetezi wa mapema wa kundi hilo lililoingia kwenye siasa, na mwaka 1994 alilitaka kundi hilo kuunda chama cha kisiasa. Kuingia kwa kundi hilo katika kinyang'anyiro cha kisiasa kulishuhudia Haniyeh akichaguliwa katika baraza la wabunge wa Palestina mwaka 2006 na baadaye kuwa waziri mkuu wa serikali ya 11 ya Palestina mwaka 2007. Haniyeh alisalia kuwa mkuu wa utawala wa Gaza hadi 2013 wakati mazungumzo ya maridhiano kati ya Hamas na Fatah yalipopelekea makubaliano ya kuunda serikali ya maridhiano ya kitaifa. Mnamo mwaka 2017, Haniyeh alichukua uongozi wa Hamas Politburo, jukumu ambalo lilimfanya ahamishie ofisi na makazi yake Uturuki na Qatar ili kuepuka vizuizi vya kusafiri vilivyowekwa na Israel huko Gaza. Akiwa Kama uso wa Hamas wa diplomasia ya kimataifa, Haniyeh alijitengenezea sifa ya mtazamo wa wazi kwa makundi yote ya Palestina, wakiwemo wapinzani wake. Mwezi Mei mwaka 2024, Haniyeh alikuwa mmoja wa viongozi watatu wa Hamas waliotajwa katika maombi ya hati ya kukamatwa na mwendesha mashtaka mkuu wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC Karim Khan, pamoja na viongozi wa Israel Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant. Hata hivyo, haijulikani ni kiasi gani Haniyeh alijua kuhusu shambulizi la Oktoba 7, 2023 hapo awali, kwani mipango na utekelezaji vililindwa kwa karibu na baraza la kijeshi la Hamas huko Gaza. Imekisiwa kuwa Haniyeh na wanachama wengine wakuu wa Hamas nje ya Gaza walishangazwa wakati shambulio dhidi ya Israel lilipoanzishwa. Mauaji ya Haniyeh yanaleta sintofahamu zaidi juu ya mustakabali wa mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya Hamas na Israel, huku Haniyeh akionekana kuwa wa vitendo na wazi zaidi kuliko Yahya Sinwar, kiongozi wa Hamas huko Gaza, ambaye anaunda kiungo muhimu kati ya mirengo ya kundi hilo lenye silaha. Haniyeh, tofauti na Sinwar, alikuwa amehudumu katika mrengo wa kisiasa wa kiraia wa kikundi hicho na pia amekuwa akitetea suluhisho la serikali mbili, msimamo ambao alisisitiza mwezi mmoja tu baada ya shambulio la Oktoba 7, 2023 huko Israel. Mwezi Novemba 2023 alisema kuwa wako tayari kwa mazungumzo ya kisiasa kwa ajili ya suluhu ya mataifa mawili na Jerusalem kama mji mkuu wa Palestina, akisisitiza kwamba usitishaji wa mapigano lazima utekelezwe na misaada iruhusiwe kuingia Gaza. Kufuatia mauaji ya Haniyeh, Hamas imeapa kuendeleza upinzani wake dhidi ya wanajeshi wa Israel, ambapo afisa wa Hamas Sami Abu Zuhri ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa mauaji hayo yaliyofanywa na Israeli kwa Haniyeh ni ongezeko kubwa ambalo linalenga kuvunja dhamira ya Hamas na kwamba Hamas ina uhakika wa ushindi. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis John Kumwenda wa Uhai Online TV. Kwa taarifa na matukio tofauti tofauti duniani, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.